Good afternoon mtu wangu, mambo vipi? Mambo vipi? Saa 7 dakika 34 saa za Afrika Mashariki, tarehe 16 mwezi wa 6 2026. Karibu sana kwa AINEAHLIVETAlkShow, show ambayo inakuletea wageni ambao unapenda, unataka, tunazungumza nao, unauliza maswali na mambo inakuwa iko sawa kabisa. Of course leo niko na msanii hapa ambaye anafanya vizuri. Historia ya muziki ya Kenya ikiandikwa, labda ama jina lake linaweza kuwa pale kwa mstari wa mbele. Anafahamika kama msanii Daddy Owen ambaye amefanya vizuri sana sana sana, na ndio leo nimejua kwamba kumbe ni wa home home tu huku hivi na mambo inakuwa iko sawa. Lakini kabla sijakwambia, nikwambie mambo na Kakamega Dental Suite, Mega Mall second floor. Mtu wangu, kama ungependa kushughulikiwa mambo na meno, mambo na extraction, kutolewa meno, mambo na root canal, mambo na dental extraction, that is mambo na scaling and polishing, hakikisha kwamba unatembelea Kakamega Dental Suite, Mega Mall second floor, ambayo inapatikana pale Quickmart Kakamega Town. Wanakushughulikia vizuri sana sana mtu wangu. So kama uko na swali kwa Daddy Owen, niweke tu pale kwa comment section, atakuwa anajibu tukisonga mbele. Mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power. It's a nice conversation ambayo tumepanga muda mrefu. Leo tumepatana naye hapa hivi. Leo tumepatana naye hapa na najua nataka tuchangamke naye, tupige story, tuangalie vile mambo inaenda. Lakini kama uko na swali tu, wewe rusha tu pale kwa comment section aweze kujibu tukisonga mbele hivyo. Mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power. Haya, huo nya kuchemsha makhuwa nendi. Wanya kuchemsha amakhuwa tuonge vile mambo inaenda pale, mtu wangu wa nguvu. Karibu sana.
Bwana.
System ya mapungala.
Mwalakho.
Orie.
Esie ngono bwana.
Hii muda yote mimi nimejuanga tu nitoka Mount Kenya. Lano mano nobola bola khwomanya Daddy Owen.
Khundakhetsa. Khundakhetsa.
Khuwakhola.
Khundakhola.
Salimia Wakenya ambao wanakutazama na fans wako.
Wakenya ambao wananitazama, habari zenu, nashukuru sana kwa kupewa fursa hii kukaa na Aineah Nabwera, tupige podcast moja hatari sana, podcast ambayo imenogea sana Kakamega hii, imenogea sana kwa wale watu wanapenda Kiluhya na pia Wakenya kijumla. Nashukuru sana kupata opportunity ya kaa chini na huu kijana, kijana mtanashati anaitwa Aineah Nabwera.
Hapo kwa utanashati hapo. Hapo kwa utanashati ndugu yangu ndio kidogo ungawachana na, lakini Nitubuka papa.
Omusiani wasene Imbale. Nitubuka tatu.
Nitubuka kabisa. Unajua sijuangi kwamba wewe ni fan wangu by the way.
I mean fan.
Eh?
Fan sana.
Sijaijua wewe ni fan wangu.
No, mimi ni Fan kabisa.
Wa. Haya.
Big fan.
Big fan kabisa.
Yeah.
Karibu sana kwa AINEAHLIVETAlkShow.
Nakumbuka ukikula shitata.
Omanye shitata.
Namanya shitata bwana.
Wakasinja
Bwana, ndakula tsingo yo bwana.
Wakasinja bari ne shitata.
Shitata unachukua ndizi. Amara mwa. Kwanza ile imeiva kabisa.
Okay.
Unaelewa? Alafu na usie. Alafu unanyova. Wamanya kunyova?
Onyoba kabisa.
Kabisa kabisa. Alafu unachukua unaziweka nini kidogo kidogo.
Into portions.
Into portions. Alafu unachukua hii nini ya ndizi. Unaelewa?
Amaru.
Amaru. Kama ramwa. Alafu unafunga, alafu unafunga, alafu unapama.
Okay.
Wamanya kupama. Alafu unapama. Alafu unaweka kwa sufuria ama kwa mtungi. Unaacha kwa nini kabisa? Kwa moto. Kwa muda. Inakaa kama ukitaka ile poa kabisa kama 2 hours.
2 hours. Kama unapika.
Yeah.
Hey, 2 hours.
2 hours.
Kabla sijaanza interview, nataka kuuliza tu swali moja la haraka haraka na nita count time. Ukipata
Swali gani? Swali gani?
Na hii nauliza kwa Kiluhya kabla hatujaingia kwa Kiswahili na serious conversation.
Okay.
Mbare liali lya masafu 10 Muluhya.
Ati shina?
Liali lya masafu 10, mara 10. Emiro, khule khwesi
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Ano moloda.
Ngoja kwanza. Nishafikiria zote.
Okay.
Likhubi.
Likhubi.
Emiro.
Emiro.
Tsisaka.
Tsisaka.
Inderema.
Inderema.
Lisebebe.
Lisebebe.
Omurere.
Omurere, khwakhola sita.
Lisutsa.
Lisutsa.
Amakhalaba. Wamanya likhalaba?
Amakhalaba se khwakhola munane.
Amakhalaba. Of course, Tsimboka.
Two more. Tsimboka. Bado one.
Alafu yokhufunga yo mwisho, inderema.
Inderema oboreta.
Ah, haya. Kansara, kansara.
Obori Inderema.
Kansara. Kansara.
I was just proving if you are a Luhya, by the way.
Nimesahau gani? Ah, nimesahau gani?
Eh?
Nimesahau gani?
Oboremero.
Usiwe unaweza na mero.
Tisaka.
Mbore tisaka, mbore inderema, lisebebe.
Eh. Eh.
Lisutsa. Omurere. Shemborota kosi.
No, I was just trying to prove something.
Shemborota kosi.
Obore mjomba. I was just trying to prove something, by the way. Nendutsi kumbe uko sawa kabisa.
Ah, niko sawa.
Daddy Owen ako hapa hivi, ni msanii ambaye anafanya vizuri, amekuwa na bado yupo anafanya vizuri. Daddy Owen, labda kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza, angependa kujua Daddy Owen, na kabla hujafanya introduction utanipigia tu kaverse ka ngoma yoyote tu, alafu upige introduction pale.
Namuona na gari kubwa kuliko shida zake.
Kuliko shida zake, namuona wanawake.
Namuona na wanawake. Hey, alisema kuna Mungu, watu wajipange. Anadhani ni nguvu zake. Hey, akigonjeka daktari anatoka ng'ambo.
Kigonjeka daktari anatoka.
Akiboeka hapo utaona mambo.
Hey, hey. Ombi yake ni kelele.
Maombi kwake ni kelele. Eh? Ndio mimi naona nikueleze. Oh, hashtag Nebukadneza.
Hashtag Neza.
Sauli pia atakueleza.
Wele.
Nasema hashtag Nebukadneza.
Neza.
Haijalishi yale umeweza, yote ni vanity.
Umeweza yote ni vanity. Oh.
Vanity.
Hey, bila Yesu ni vanity.
Bila Yesu ni vanity.
Vanity.
Hey, yo, people, this is Daddy Owen once again. Papa Fololo, Oncle Mutulele, Lilo na Pepino Mokoto na Ngafo, chasing away the evil spirit. Na nimefika hapa kwa Ainea.
Live talk show.
Kabisa.
Asante sana. Imeweza by the way, imeweza sana.
Kabisa, kabisa.
Daddy wewe ni nani?
Daddy Owen ni kijana ambaye ni kijana Mluhya ambaye amelelewa tu hapa Kakamega.
Okay. Mm.
Nilianza masomo pale Nabongo Nursery.
Okay.
Toka Nabongo Nursery nikaenda Kakamega Primary hapa to town, from class 1 to around class 3 4 there.
Mm. Mm. Okay.
And then from there nikatoka nikaenda Eshisiru Primary.
Eshisiru. Hiyo jina yako baadhi imetrend sana, Eshisiru.
Eshisiru Primary. Ndio hiyo Eshisiru.
Balanga Eshisiru.
Ndio hiyo.
Mm.
Eshisiru Primary.
Mm.
Our neighboring school ilikuwa inaitwa Ebuchinga.
Ebuchi.
Sasa unajua kuna Wasiru na Wachinga.
Eshisiru na Ebuchinga.
Ndio Ebuchinga. Sasa mimi nasomera Eshisiru.
Uh-huh.
Eshisiru kwa wale hawajui Kiswahili, hawajui Kiluhya, Eshisiru ni watu wapumbavu, abantu Wasiru, alafu Ebuchinga ni watu basi.
Mm. Mm. Wajinga. Okay.
Sasa nasomera Eshisiru, nerulayo class 8 nenzia Chebuyusi High School hapo kwa Wanyala.
Mm. Mm. Ukaenda Chebuyusi. Okay.
Nikasoma Chebuyusi High School from form 1 to form 4.
Mm.
Then from there nikaingia Air Travel and Related Studies Center in Nairobi.
Mm. Okay.
I did my NIF for 4 years.
Okay.
Then from there ndo nikaanza biashara hapa na pale, afu nikaanza usanii ama muziki.
Okay. All right.
Yeah.
Ulijitambuaje kwamba uko na kipaji cha kuimba?
Ndugu yangu mkubwa ambaye anaitwa Rafton.
Okay. Oh, Rafton ndugu yako?
Ndugu yangu mkubwa.
Okay.
Ndugu yangu mkubwa ambaye anaitwa Rafton alikuwa ashaanza muziki.
Mm.
So kwa zile mikakati zake za alikuwa bado upcoming at that time.
Okay.
So nilikuwa nampeleka studio, tukienda studio pamoja, tukienda shows pamoja, na nasikia vitu kadhaa mbili tatu, kama tu yule kijana mwenye amekaa pale ana watch.
Mm.
Hivyo ndio ilikuwa mambo yangu. So kazi yangu ilikuwa ni kuangalia wanafanya aje, studio wanafanya nini.
Mm. Okay.
And then from there one day tu Rafton akifanya album yake, nikaingiza sauti kwa one of his songs.
Okay.
And then from there opportunity yangu ikajipa na God akani bless.
Mm. Okay. Labda the first song ambayo ulifanya ukarecord kama wewe peke yako, gani hiyo?
Yeah. Ilikuwa inaitwa Haijalishi. Hiyo ni song nilifanya around 2002, 2003 there.
Haijalishi. Oh, haijalishi si tofauti na Vanity, eh?
Tofauti na Vanity.
Okay. Alright. Sasa hiyo ndio ulifanya ya kwanza. Of course, tongo niko hapa na Daddy Owen ambaye anafanya vizuri. Acha niangalie comment section kina nani wameingia hapa haraka haraka, na kama uko na swali kwake, rusha pale comment section aweze kujibu tukisonga mbele hivyo. Anasema kwamba Amani Kondani anaitwa nani huyu? Anasema kwamba Jijo mmoja anasema follow from Sololo Butula Gotea Owen, asante. Nila Music Kongole Wefu, asante sana following James Barasa from United States of America. Okay. Mwanawefu wa Umoje. Haya, Mlunende, asante sana. Mahalaba Nishina. Mahalaba, unajua sasa umetaja Mahalaba, kuna yule anauliza hapa.
Oh, unajua Mahalaba?
Sinajua. Nimwambie.
Mwambie.
Mahalaba ni ile matawi ya maragwe.
Yes.
Ile changa changa pale.
Yes, Mahalaba.
Live nikiwa Utawala, Joylin Joy, asante sana, mwambie namtambua sana. Samuel Nyapola anasema hivyo. Tune in kutoka Koyonzo Matungu, nafuatilia vizuri sana. Ulitesa sana Daddy Owen. Benedict Osuna anasema hivyo. Locked in doing wonders brother Ainea, keep it up. Asante sana. Sasa kuna muziki latest ametoa ama utakuwa tunafika pale hapo. Papa Fololo, leta hiyo rap kidogo bana Danko wa Jinja Junction. Papa Fololo, rap.
Unajua mimi nimefanya muziki type mingi sana. So by the time niliingia kimuziki, nilikuwa nafanya more of a reggae and raga.
Okay. Okay, reggae braga.
And then kidogo nika change, nikaanza kufanya kama kapuka.
Okay.
And then kidogo nika change sana, nikaanza kufanya sasa kapungala. Kapungala ni mixture of kapuka and lingala. So and lingala.
Kapuka and Lingala.
So watu wengi wakaanza kunijua na hiyo kapungala. System ya kapungala.
Kupaka kupe
Coupe décalé, coupe décalé, coupe décalé, coupe décalé. Ale tobina, ale tobina, ale tobina, ale tobina, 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 tobina.
alo tobina. To
Eya, eya. Tobina.
anana na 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 na
Tobina. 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 Kama umeuona uwepo wake Baba.
uwepo wake baba Tobina
Kama umeuona ushindi wake Baba.
Tobina Tobina Tobina.
Papa nanga, mama nanga, frere nanga.
But then your music is so nice, inapendeza na inafurahia. Ndio maana nataka kuuliza kwamba muziki wako, hata nikiangalia kwamba Vanity ulipiga mwaka gani?
Yeah. Vanity ilikuwa 2017 hapo ama 2018.
Your Teni Vanity ulipiga mwaka gani hiyo? 2018 and up to date bado ngoma inaski.
Yeah.
Labda ningependa upatie tu wasanii challenge kidogo. Siku hizi mtu anafanya muziki leo ina trend 2 days ishatoka market, lakini wewe kumbuka kwamba umefanya muziki 2018 na bado iko na ladha.
Yeah.
Labda wanakosea wapi?
Mziki ni more of unajua venye mambo ya online ilitokea, mambo ya trending and all that, ilifika mahali sasa wanamuziki hawa take time ku invest, na hata kuinvest si ati pesa peke yake, kuinvest in the audio.
Okay.
Audio ni mziki yenyewe kwanza before ifikie video, kwa maana audio ndio iko na message. Hiyo ndio kama foundation ya msanii.
Okay. Okay.
Sasa lazima uende pale uandike message deep yenye ita connect na yule mtu anasikiza. Kwa sababu ujue who, hata Bible inasema my people know my voice.
Okay.
So who is listening to that song that you are about to sing? Huyo mtu anafaa kusikiza, lazima umpatie different thought, ajiulize maswali mingi sana, hii mziki inamaanisha nini?
Okay. Okay.
So watu wengi wa take time kuandika mziki yenye iko so deep na ina connect na watu, and then from there ndio kuja sasa ufanye video, ndio kuja ufanye promotion.
Okay.
So watu wengi siku hizi wako na budget ya promotion, wako na budget ya video, lakini hawa invest in audio.
Naona budget ya audio. Okay.
Na audio ndio everything.
All right.
Audio ndio kila kitu.
Audio ndio kila kitu.
Audio ndio kila kitu.
So unapata kwamba msanii anaweka labda 5,000 kwa audio na video anaweka 50,000.
Yes. Yes. Na promotion, hata promotion tu ya kupromote ati muziki kwa TikTok, ati kwa YouTube na manini. Mtu anaweka hata 100,000 ya promotion.
Ya promotion tu kulipa ama TikToker ni nini?
Ya kupromote, lakini haja invest kwa audio.
Okay.
Audio kama ni mzuri, muziki hata inaweza enda yenyewe.
Bila hata video.
Bila video na bila promotion.
Okay.
Audio kama ni mzuri, a good song is a good song. Kuna ngoma unasikianga hata hapo TikTok. Wewe hukupromotiwa na mtu, lakini unasikia tu kila mtu anaitumia, na unasikia kila, na wewe hata ukisikia unasikia tu ni ngoma safi.
Alright.
A good song is a good song.
Okay. So sisi tunapotelea mambo ya kuinvest kwa video na si mambo na audio.
Watu wana concentrate more on the end product. Ni kama we ni mkulima, uko na ng'ombe. Aulishi ng'ombe, lakini usha invest advertisement ya kupromote maziwa.
Okay. Na hujalisha.
Sasa kazi yako tu ni kupromote, niko na maziwa, maziwa niko nao, maziwa safi, niko na, unaelewa? Lakini ng'ombe yenyewe haikuli chakula mzuri, ng'ombe yenyewe haikuli vizuri.
Okay.
Sasa una promote maziwa, lakini ng'ombe pale pale hiyo maziwa inatoka, hauja invest.
Bado iko pale pale.
Bado iko pale. So you have to invest. Yeah.
Wasanii unajua ni legend hapa wasanii, najua mmechukua point hapo.
Yes.
Make sure kwamba you invest in audio.
Yes.
Unajua okay, wanafanya kazi nzuri hao maproducer, lakini unapata kwamba mtu yeye ako na laptop pale na speaker na microphone, anajiita Producer. They don't do the beats kwa nini, watengeneze a beat from the scratch. So unapata unaimba tune iko huko, sauti ya msanii iko huku na beat iko kule. So unajua legend amesaidia, amesema kwamba make sure kwamba you invest in audio before uanze kuinvest kwa mambo na video.
Yeah. Yes.
Nasema kwamba niko ndani, anaitwa Kwe, nasema big up Ainea, I like your consistency manze, may God give you what you want. Asante, amen. Unajituma sana. Danko, thanks Ainea, nimewaletea hapa. Amwamini nimewaletea Daddy Owen hapa bwana. Amwamini ni yeye.
Mimi huyo hapa, mimi huyo hapa.
Ni yako hapa hivi. Napenda hiyo wimbo ya Tobina, walai imba roho yangu itulie. Ah, si ameimba bana. Hawezi rudia tena kuimba. Niko Nairobi live, Kevode niko locked nikiwa Thika Gote msanii asante. Papa for ata rap tu mazee, baadaye hivyo atakuwa anapiga pale tukisonga.
Yes.
Of course uko na ngoma mingi sana Daddy Owen na zote unazipenda.
Sana, sana. Sana.
Lakini kuna ile moja ambayo ilifanya ukajulikana zaidi.
Unajua, career yangu imekuwa in different stages.
Okay.
Kwa kanisa, because unajua I'm a gospel artist. So mostly in those days sisi tulikuwa watu wa kwanza kuleta vitu kama rap kwa kanisa na vitu kama hizo. So in the church watu walikuwa wananijua sana already.
Okay.
Nilikuwa a household name in the churches.
Okay.
Ukienda kwa makanisa, mix za madancers, walikuwa wananijua. But now nationwide, like ile unajulikana, ni kama sasa hii unajua wewe uko na stage kama tatu.
Okay.
Kuna ile stage unatoka ukiingia ya comedy, na kuna stage sasa kama hii ya podcast umeingia.
Okay.
Sasa ya podcast utapata mafans wako wengi bado wako enclosed in the Luhya community.
In the Luhya community.
But itafika mahali sasa uta blow up the whole country. Unaona kama sasa for example ile level yenye mtu kama Obinna ako sahi, uwe ni nationwide.
All right.
But imagine itafika.
Okay.
Usifikiri ati ni mbali, inafika mahali unaingia Turkana hivi wanajua huyu ni Ainea.
Amen. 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 Amen.
Unaingia Marsabit unajua huyu ni Ainea. Imagine itafika. So pia mimi nilikuwa na hiyo process.
Amen.
Nilikuwa na stage yenye kuna muziki ilikuwa imeshanitoa kwa kanisa, wananijua. Lakini sasa kuna muziki nasa ilinitoa nationwide, countrywide.
All right.
Ile sasa ulikuwa unaingia kila mahali unajua. Unajua kuna mahali watu wa kanisa peke yake wanakujua, lakini kuna mahali sasa hata ukiingia club, hata ukiingia State House, ukiingia anywhere unaingia, wanajua huyu ni Daddy Owen.
All right.
So muziki ni ambayo ilinitoa ikanipeleka Kenya mzima ni system ya Kapungala.
System ya Kapungala.
Papa Fololo, the king of Kapungala, Kapungala Ngala.
Papa Fololo. Oh, hey. Ah, sasa unajua bwana, haki ya Mungu, wacha ni request kama atakupigia. Unajua sasa wamekuona hapa hivi. Sisi tupige kidogo hapa.
Maneno za umbea na fitina zote minatupa nyuma. Hey, hata tembo na sigara kubwa zote minatupa nyuma.
Woo! Tupa nyuma.
Hey, kusenganega na kunonga nonga zote minatupa nyuma.
Hey!
Hey, ulevi, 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 ulevi minatupa nyuma.
Hey! Tupa nyuma.
Hey, nifuate mimi nikimfuata Yesu, nifuate mimi nikimfuata Yesu.
Yesu, namfuata Yesu. Mbona nini? Namfuata Yesu.
Ndio hiyo sasa bwana.
Nipata nini? Ah!
System ya Kapungala, system ya Kapungala, system ya Kapungala.
Tamu. Ah, kama ni tamu unailamba bwana. System ya mako ya kuka.
Niliona uleta nani hapa bana? Alia Keko.
Nilikuwa na
Hiyo ilikuwa one of my favorite.
Alia Keko. Wanyonyi, nilikuwa na Wanyonyi.
Wanyonyi. Ilikuwa one of my favorite.
Nilikuwa napanga na yeye tuanze kufanya show every Tuesday na yeye.
Niliona matips ulikuwa unampea na maswali ulikuwa unamuuliza na whatever he said it was very true.
Oh, you're watching?
Yeah. Ati alisema hiyo ati producers those days walikuwa na us, walikuwa wanauza all their rights.
Okay.
Ilikuwa true.
Ilikuwa true.
Yeah.
By the way, Daddy Owen, kuna tofauti ya kukua celeb na kuwa celeb na pesa?
Kubwa sana. Kubwa sana. Kubwa sana. Na hiyo ndio watu wengi hawajuangi. Watu wengi hufikiria just because you're a celebrity, you have access to money.
Okay.
You can be a celebrity na huna pesa. Na you can be a celebrity na uko na pesa. Na unaweza kukosa kuwa celebrity lakini uko na pesa.
Sasa gani tamu?
Tamu. Mwenyewe mimi nimeishi zote. Mpaka nasema nimeishi zote. Nimeishi ile yenyewe I was not a celebrity and didn't have money.
Okay. Okay.
And then nikaishi ile I was a celebrity without money.
Okay.
And then nikaishi I was a celebrity with money.
With my Umeishi zote.
Yeah. Nimeishi zote.
Gani nzuri?
Sometimes if you look
So because I want you to help even my fans hii hapa unajua. So
naweza kuambia itakudistract sasa kukuambia.
niambie tu, sikuogopi, niambie tu.
Inaweza kudistract. Acha nikwambie tu kweli. I always feel sometimes having money and you're not known is better than anything else.
Having money and you're not known is better.
Yeah.
So Daddy Owen unasema kwamba okay, najua huwa ubeti. Lakini ukibet tu saa hii ushinde, unajua sasa sijui pesa kubwa kwako, acha ni ushinde 2 billion saa hii. Alafu wasa wa TV wakuambia kwamba Daddy Owen nao ongea, sema kwamba umeshinda hii pesa, utakataa?
Nakataa tena sana.
Utakataa?
Tena vizuri sana.
Wakufunike ndio uongee.
Bwana, nakataa. 'Cause wacha nikwambie kitu moja. I've lived hizo zote nimekuambia. But hakuna life poa kama kukue mtu uko na pesa na hujulikani.
Nimeshinda 2 billion, hutaki watu wakuheshimu bro.
Wacha nikwambie bro, wacha nikwambie. Mimi nakwambia kitu najua. Nimekuambia sitaki kukwambia kitu iko distract. Because wewe bado unajenga your brand.
Kabisa.
Sasa mimi nimeishi hizo zote. I've been in the limelight for like 20 something years. For 20 years, I know. Na nimekwambia nimeishi life yenye najua sina pesa na sina jina. Alafu nikakuja nikakuwa na jina bila pesa. Alafu nikakuja nikakuwa na jina na pesa.
But people assume kwamba kama unajulikana uko na pesa. And that's something that is affecting hata sisi wenye ambao tumeingia industry juzi.
And you see, that's why unaonanga there are so many celebrities wanaingia into depression.
Okay.
That's why unaonanga there are so many celebrities wanakuja from there alafu wanapotea tu. That's why unasikianga, oh, kuna celebrity fulani anaishi maisha mbaya, alikuja akaingia.
Okay.
Because of that. It's because the assumption, kama saa hii Ainea, kuna watu wanakuona saa hii, alikuwa anakuona last year.
Okay. Okay.
Anaona saa hii vitu zako zinanoga, zinaendelea, ana imagine tu just because everything is thriving, you have money.
I have money.
Yeah.
Yes.
So it's very different. Unajua ni kama the same way.
Okay.
Unaweza kuwa umeenda mahali ukachukua loan, ukaanza kujenga building. Mtu akiona unajenga building anafikiria uko na millions kwa account.
Kabisa.
Utapata hata una hizo millions kwa account.
Una struggle tu mwenyewe.
Una struggle tu, but ni ile tu umefunga mshipi that you are hoping for the best in future.
Okay.
So right now you're doing, unaweka mikakati zote ku make sure that in future nitakuwa na hiyo pesa.
Kweli.
Lakini for now sina hiyo pesa.
Yes. Yes.
So ile kidogo napata najenga brand yangu. Ile kidogo napata najenga building yangu.
Okay. Okay.
But one day hii building najenga watu watakuja kukomboa maduka, wengine watakuja kukomboa mahoteli na manini watatumia, nitakuwa na pesa. Lakini for now venye najenga sina hiyo pesa.
Okay. Hana hiyo pesa. Umejenga vizuri sana hapo. Niko hapa na msanii Daddy Owen ambaye ni legend na anafanya vizuri sana. Lakini kabla sijaendelea naye nikuambie mambo na Jeff Collection. Mtu wangu niko na msanii hapa Daddy Owen ambaye anafanya vizuri. Mtu wangu, kama unatafuta nguo nzuri, nguo ambayo inaweza kukusaidia vizuri, nguo ambayo utanunua kwa bei nafuu both on retail and on wholesale, tembelea Jeff Collection, duka ambalo linauza nguo pale Kakamega Town, pale The Rao Building. Wanauza nguo, wanauza viatu, wanauza bags, mosquito nets, wanauza mattress pale ndani ya Jeff Collection, duka ambalo litakuuzia nguo kwa bei nafuu sana mtu wangu. Fika pale, tembelea Jeff Collection uweze kupata nguo nzuri ambaye utanunua kwa bei nzuri sana sana, mtu wangu, na mambo itakuwa iko sawa. Jeff Collection wako hapo kwa ajili yako mtu wangu, na wameshukisha bei ya nguo sana sana mtu wangu. So wewe fika pale ndani ya Jeff Collection uweze kufurahia, mambo ikuwe iko sawa sana, mtu wangu wa nguvu. Haya, wacha niangalie comment section. Naona maswali ni mengi, lakini atapitia tu ile ambayo tutawezana nayo, tuone vile mambo inaenda hapa, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power. Haya, anasema kwamba naitwa nani huyu, ameenda wapi huyu tena? Tutafute vile mambo itakuwa itasonga mbele. Daddy Owen, collabos? Shapiga collabo kadhaa?
Collabo nimepiga mingi sana. Collabo ni kibao za nimepiga.
Okay.
Na pia sasa hii kuna album na try kurecord, so kuna collabo zinakuja.
Okay. Okay. Kuna album ambayo unashughulikia saa hii.
Nashughulikia sasa hivi.
Alright.
Yeah.
Haya, sasa ilikuwa na maswali kwa na hepa, lakini imekuja hapa hivi. Anasema kwamba niko ndani, naitwa Shalin, salimia superstar wetu hapo hivyo. Superstar wetu amesalimika, ako sawa kabisa hapa hivi.
Kabisa.
Anasema kwamba kwanda Owen, mimi nilikuwa nadhani Mchukuyu. Si Mchukuyu. Haya, wakati anasema kwamba hebu uliza wa superstar Daddy Owen kuwa alidili aje kama kuchukulia rumors aje na ile story yake ya Charlene Ruto. But then Daddy Owen walisema kwamba wewe ndio husband to be wa Charlene Ruto, mtoto wa Mheshimiwa Ruto.
Hao wenye walisema, si waendelee na hiyo story.
Kuliendaje?
Wenye walisema hao ndio wanafaa waulizwe hiyo story. Mimi nilisema anyway.
Ah, ah.
Alafu hao wenye walisema ndio wanafaa waulizwe hiyo swali. Si hao ndio walisema. Mtu ukisikia mtu amesema kitu, so unataka unauliza mtu mwenye alisema, ehe, ulisema aje hiyo story, ehe, ulitoa wapi information, ehe, bas.
Haya, basi maliza rumors exclusive kwa Ainea Live Talk Show. Je, Daddy Owen ulikuwa unachumbia Charlene Ruto?
Sasa unajua kuna umbea. Unajua umbea?
Aha.
Sasa mimi husema kama mtu mwenye unaongelea about hayuko hapa, hiyo ni umbea.
Sasa umalize, bro.
Sinakwambia hata yeye ni umbea. Sasa tutakuwa tumekaa chini wanaume wawili tunaongelea about mwanamke. Bana bro, serious. Hata wewe uone tu wanaume wawili tu hapa sasa mpaka boneti ndefu. Mnaanza kuongelea about mtu yuko hapa. Si unajua inakaa ni kama tu mama wale wamekaa kwa plot wanapiga stories za wanaume mtu
Ah, ah. But wacha ni request wazima mic uniambie peke yako.
atakuuliza wanaume wazima, maana mnakaa chini mnaanza kudiscuss mtu na yuko hapo. Hata muone.
But she was your friend, eh?
Na wewe amuoni tu hiyo ni si vizuri. Wanaume wazima mmekaa hapa na mko na ndevu.
Ay, bwana. But
Unajua tungekuwa watoto ama tungekuwa wasichana inge make sense, lakini wanaume tu sasa, yani ni kazi tumekosa.
Ah.
Hatuwezi kaa hapa tunaanza kuongea.
Na unajua nini? Mimi nilikuwa tayari nishashona suti ya kuja kwa harusi yako na Charlene Ruto. Kwanza hapo ninge benefit bana. Because, yes sir, kwa State House ingekuwa tunaingia kila saa. Fanya mkakati, bro. Fanya mkakati utakuwa umenisaidia. I can now access the president anytime. Umukhwasi. Lano kandi khutsikhwira ikhwe.
Bro, wacha nikwambie kitu moja. The president of this country ako pale kukuserve. Wewe unaweza muaccess anytime unataka. Si lazima ukuwe unajua mtu. You can access him anytime you want.
But I will have a balanga bari. Nitakuwa na ile ukaribu. Nilikuwa tayari nishashona suti, bro.
Ukaribu gani lakini wacha nikwambie.
Sababu yako ibukhwasi, lano status inakuwa ibukhwasi.
Okay. Wacha nikwambie kitu moja.
Koti yangu ya red.
Koti ya red na shati ya red.
Navaa hiyo koti hiyo ya comedy ya hiyo comedy yangu hiyo navaa lano kutsie ibukhwasi mu State House.
Sasa nimekwambia ule mtu anaanza hiyo story aulizwe.
Okay.
'Cause hakuna mahali mimi nilicomment, hakuna pahali mtu mwingine alicomment. Mwenye alianza hiyo story aende aulizwe.
Ai bwana, nilikuwa nimefurahia bwana.
Huyo mwenye alianza hiyo story aulizwe hizo maswali. Na alitoa wapi hiyo story? Na akaanzia wapi?
Ai. Naruchre. Ruchre. Haya, anasema salimia na kupata vizuri aina ya salimia superstar tukiwa na Dennis. Asante sana. Watching from Outer Ring Road, Senior Chief anasema hivyo, my favorite musician Daddy Owen, ulienda wapi bwana? Alafu advice huyu Ainea, advice huyu Ainea, siwezi ogopa kusoma, ajifunze kusalimia watu. Nilimuona CBD nikamsalimia akaringa.
Hey, umeanza maringo?
Hiyo ni uongo. Sio umesema kwanza celeb with money, celeb without money. Unajua, acha nikwambie bro, the problem with my fans sio wote. Akikuona tu nataka do. Na labda sasa sina. So
Lakini pengine ni venye umejibeba. Unajua kama umejibeba uko na pesa and you have money to dish out.
hata si sasa
Sasa maybe wanaona hivyo. Unajua maybe ama kuna story ishaitokea, I know kuna mtu naye simesirano mfuko.
they assume vile wameniona na wewe. Kwanza ukitoka tu hapa, Daddy Owen amekuachia 100,000, which is not the nani. You know, we're trying to build something. So pia wapunguze hiyo. Bado niko too famous but I'm still broke.
No, you're not broke. You're not broke.
Yeah.
You're just building something. You're just building something. You're not broke.
Sikukataa kukusalimia. Haya, wewe kunyolanga vilei sana Nairobi, asante sana. Uko sawa kuja kuuliza Daddy Owen hizo the same question, nadhani amejibu hiyo. Siwezi hataki kujibu hiyo. Loktin Ren Bonke hapa Bongo Official tuko ndani, asante sana nawapata live nikiwa hapa Kisumu town. Asante sana. Wale wasanii ambao wanaanza muziki na tamaa ya kuunda doo, unaweza ambia nini?
Kila mtu akona tamaa ya kuunda do.
Okay.
Unajua si ati wanamuziki peke yake, hata mwanabiashara akianza pale anataka kuunda do.
Okay.
Hata mwalimu akianza kufundisha anataka kuunda do. Everyone akona tamaa ya kuunda do.
Okay.
But the process, what unafaa kuunderstand is you must trust the process. Everything is a process. Umeelewa?
Okay.
Hata ukipata mponi sign, ukipata tu hapa kama bado iko meza hapa kama ni mbichi, lazima utafute kuni. There's a process for it to be edible.
To be ready. Right.
Sasa hiyo process ndio watu wengi nasemanga watu wengi wanajaribu kuruka. Na wanajaribu kuruka kwa nini? Because walisikia story ya mtu mwingine that huyo jamaa alipika mponi na dakika 5, na huyo mwingine alipika mponi na dakika 30.
Okay.
Sasa anaona basi mponi inafaa kupikwa na dakika 5. But si kila mponi inafaa kupikwa na dakika 5.
Okay.
There's a process to everything. Mtu anaweza kutoka from nowhere angukie ngoma tu moja na imtoe.
Na imtoe kabisa.
Lakini kuna wengine watafanya ngoma hata 30 na haijaitoka.
Okay.
So lazima u understand, you must look at the worst case scenario. If you want to become a musician or anything, you must look at the worst case scenario.
Okay.
What if that is the process that you have to go through? Kuna watu wameishi kwa industry hata 10 years hawajapata hit song, lakini they are still doing it. Na nimesikia one of the person amesema Comment moja amesoma hapa is very important. Amesema, "I love your consistency."
Okay.
Consistency is very important.
All right.
Consistency itafungua so many doors that talent will never open.
Consistency. Labda ukisema consistency unamaanisha nini? Nataka u break down ndio msee aelewe.
Consistency ni umefanya leo ijakubali, endelea. Umefanya kesho ijakubali, endelea. Umefanya kesho kutwa ijakubali, endelea. Umefanya, unaelewa? Nakumbuka, wacha nipatie a very interesting scenario.
Okay.
One month ago ama 3 weeks ago nimefanya event kubwa sana pale CITAM Karen.
Okay.
Ilikuwa na watu kama 8000 people. Nakumbuka like 4 weeks before the event nilikuwa nafanya advertisement, natangaza kila saa, "Hey guys, naomba mkuje event yangu," hey, unaelewa?
Tutakuwa mahali fulani ni nini ya tu.
So one day nimekaa nikisoma comments, cause nilikuwa naweza post na post, unapata post yangu iko na tu kama 1000 likes, na hiyo 1000 likes comments ni kama mbili.
Okay. Okay. Okay.
Na comment ya kwanza, yule jamaa anauzanga account, niko na account ya kuuza.
Wale wa data pia.
Unaelewa? Alafu comment ya pili, zilikuwa comment mbili. Ya pili mtu ameandika hapa akasema, "Hey, Daddy Owen, hii event umeshinda ukiadvertise, watu watakuja kweli?"
Okay. Hizo ndio comments umepata mbili. Okay.
Na ameandika hapo chini akasema, Hii advertisement yako hata haipatangi comment.
What?
Sasa watu watakuja kweli?" Sijui kama nielewa. But eventually I was very consistent to a level whereby on that day nilikuwa na more than 10,000 people.
They came.
They came. Lakini ukiangalia kwa post hakunanga hata comment.
Hakuna comment. All right.
So this to show you that whatever you're doing, I know even you right now, whatever you're doing, people are watching. They might not comment, they might not like, they might not give you more views, but they know you exist.
All right. Okay.
They are watching. One day, things will flip. They'll surprise you that they always watch. So don't give up because leo uko na 4K views, leo uko na 1K views, leo uko na 500 views.
Okay. Okay.
Don't give up.
All right.
Continue carrying that consistency because one day your consistency itakuja accumulatively, itakusaidia.
Takusaidia.
Yeah. Wasa wache tamaa.
Waache tamaa kwamba unapiga do itakuja mara moja.
Yeah, everything ni, unajua hata mwalimu unapatanga mwalimu amfundisha miaka 10 na anajenga nyumba.
Ajajenga nyumba. Okay.
Ndio atakuja by the time anakuja kujenga nyumba amefundisha miaka na akafika hapo. Mbona muziki ndio ikuwe rahisi hivyo ati unaingia tu na hit song moja? Unasema mtu anasemanga ati, "Ah, nimetoa muziki yangu, watu wataka kunipromote."
Okay.
Hakuna cha watu wataka kupromote. Watu wana watch. Are you consistent enough for us to invest in you?
All right.
Hata wewe pale uko sahi, nakwambia soon advertisement zitakuwa zinakuua kwa hii meza.
Mtakuwa zinani Amen.
Kuna watu wanashindwa tu, wanashindwa, "Ah, huyu Ainea nikimpea pesa yangu atakuwa consistent ama ataacha hii kazi?"
Ataacha hii kazi, atasema hii niko nayo mingi, nimewacha.
Yeah. Yes.
Haya, sawa sawa, asante sana. Anajenga kabisa hizi points. Hizi points si kwamba zinasaidia wale ambao wanaimba peke yao, hata content creators tu.
Yes. Yes.
Unajua wase wengi sasa, Daddy Owen, mtu anataka apige leo iivane kesho, akishapiga akiona ai mazee hapa ai, anawachana nayo, na unapata kwamba they're giving up, alafu inakuwa inachoma pale.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Anasema kwamba asante sana, naitwa nani huyu? Anasema ambia Daddy Owen I love his songs, niko na jogoo yake, muulize mbona hatumuoni kwa shows.
Okay.
Namuuliza hivyo.
For now nafanya events na I pick events that I do. I don't do just events everywhere because mimi nime miaka kama 20, bro. Sasa hii hata kama nafanya events, nafanya mashows, sio kila saa utanipata kwa show kila mahali. So nafanya events kiasi. Zingine najifanyia mwenyewe, najipangia mwenyewe, najifanyia, na kuna zingine ni kitu na perform.
Okay. Oh, it depends mwenyewe.
It depends, yeah.
Ah, sawa. Anasema Pastor Godfrey Zama anasema Daddy Owen ulienda wapi? I don't know why people asking ulienda wapi and you are here.
Unajua tofauti ni moja. There was a time whereby every now and then I was in the news. Nini na nini na nini.
Oh, kila saa ulikuwa na trend. Hata na karibu nakuja hapo.
Umeelewa? But now ikafika mahali nikaamua wacha nitulize mwenyewe because nimekwambia kitu moja.
Utulie.
I'd rather have money bila kujitu.
Than being famous. You'd rather have money than being famous.
I'd rather ni live a very private quiet life than kukimbilia your fame.
Hiyo fame ni noma.
Ah, your fame si venye watu wengi wanafikiria iko.
By the way, what happened to our shemeji? Ulitrend sana kwamba mke amekuacha.
Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Hizo vitu zote ni part of life.
Okay.
Unaona venye mtu anapitia, hata wewe pale uko sahii, one day we'll watch hii show sahii, utakuwa unasema, "Hey, Daddy anakuja kunisupport kama ndo naanza anza." Sasa hiyo umekuwa mkubwa.
Kabisa true.
So this is part of life.
Kabisa. Okay.
Everything must happen in life as you move on. So vitu mob zina, na hiyo ndio kitu hata najaribu kusema hapa sahii. I'd rather do so many things in private. Unaona kama sasa hii Unajua kama niko na bibi ama sina bibi? Haujui.
Mukamba kwitsa iwonde shipepe nde masoso.
Sasa ukisema mtu ameenda, nani ameenda? Unajua ina depend ni nani unaongea about. Sasa hii sasa tunakwambia sasa for now
So trend wakasema mke ametoroka. Okay.
tunaongelea mtu mwenye yuko ama mtu mwenye hayuko. Si unaona?
Sijui sasa.
Sasa hivi nataka ikue. Nataka life yangu ikue very private to a level whereby unajua hizo siku ulikuwa unashinda unaweka kila kitu kwa mtandao, unafanya kila kitu kwa mtandao, unaelewa?
Oh, watoto, mke, nini.
Unafanya kila kitu kwa mtandao. So inafika mahali everyone is just poking their nose in your business.
All right.
But itafika mahali unaanza kurealize si important. What is important ni shughulika na kitu yenye wewe mwenyewe inakufurahisha na ufanyii mtandao, unajifanyia wewe mwenyewe.
Okay.
Sasa hii ni kwa maisha. Unasikia unasema oh, ameenda wapi? Is because niliamua hiyo maisha ya kila kitu naweka online niliacha. Sasa hii nafanya mambo yangu pole pole.
Private, pole pole.
Private.
So you don't advise content creators or musician to be posting their nani familia yako kwa mtandao?
No. No. Everyone has their own tastes and decisions.
Okay.
Because unajua kuna watu wenye maisha yao ina depend on that. Niko na marafiki zangu, mtu kama DJ Mo na Size 8 ni rafiki zangu sana. Na hao most of their biggest revenue come from a family setup. Unaelewa?
Kwa mtandao.
Lazima waoneshane venye wanaishi pamoja, watoto wao, unaelewa?
Okay.
So hao wanaoneshana a family setup. So you respect that because that's how they yes, unaelewa?
They earn something out through outside. Okay. Yeah.
So if it's making sense for them, do it. Lakini kama wewe mwenyewe una feel in your own capacity it doesn't make sense for you, don't do it. So it's just a matter of choices. Unajua mimi husema a good example ni kama Churchill.
Okay.
Wewe unajua bibi ya Churchill?
Sijui.
Ushaimsikia hata? Hata ushaimwona? Waire, si unajua Waire?
Eh.
Ushaona bibi ya Waire?
Ah.
Hata ushaimsikia?
Ah.
Na si wamekaa hapa more than 30 years.
Eh.
Yes.
Na mimi.
Ah, Shipepe. Shipepe yako wapi?
Ojona.
Shipepe yako wapi bana?
Shipepe yuko, tunakuja naye kesho na masoso.
Shipepe.
Kwa jaga kuitsa kwa tutakuja naye kesho hapo home hapo hivyo.
Ah, kabisa kuja na Shipepe.
Ambia shemeji. Aya, anasema Gaudenzi anasema kwamba true, what they don't know they cannot destroy. There is power in privacy.
Yeah.
Watching live from Mumias. Asante sana. Anasema kwamba niko na Ainea, si wewe ubarikiwe sana. Salimia Reiza na Shipepe, watu wa nguvu. Asante. Nimekucheki pale mtongo. Ainea nakupata poa sana. Salimia superstar tukiwa hapa hivi. Mwambie ngoma yake next anatoa lini? Unatoa ngoma lini by the way?
Before the end of this year. Nimekuwa nikiwork for an album for like 2-3 years. So before the end of this year I'm releasing a new album.
So from 2 to 3 years, ngoma yako ya mwisho ulitoa lini ya mwisho?
I think 2021 hapo.
2021.
2021, 2021, 2022, but ilikuwa tu zile, because you see pale niko sahi, si ng'ang'ani kutoa mziki ati ikue famous. Sahi niko position, unajua kitambo ilikuwanga una pressure. Unaelewa, uko na pressure ya hiyo mziki unatoa next lazima ihit, lazima ikue big.
Okay.
Sasa siko hapo.
Ulikuwa bado una grow.
Siko hapo kwa sababu unajua already niko na brand already. And by the virtue that you have a brand, you don't fight so hard to make sure, because mimi sasa ukiniita event sahi, nitakupigia show hata 2 hours because niko na catalog. I have so many, yeah.
Ngoma mingi. Yeah.
Umeelewa? But unajua kama bado hauna hiyo, inabidi sa work so hard kila saa unatoa hit song ndio ukuwe na hiyo catalog. Lakini msanii ukishakuwa na hiyo catalog, it's not a big deal. As long as you have a catalog, mimi nikiingia pale nitaimba wimbo mingi sana.
You like.
So sahi hata wa album na wakia on, si ya pressure ati lazima nikuwe na hit song. Kama ni hit song, nishaprovia watu I can make hit song.
You can make it song.
Yeah.
Asante sana. Amesema hivyo Daddy Owen hapa hivi, tuko naye hapa hivi. Kukude anasema big up Daddy, big up tu sana. Unajua maswali nilikuwa nakuuliza private ndio naulizwa hapa. Mbona hujafanya collab na ndugu yako Rufftone?
I always felt like iko so predictable. Unaelewa? Mi napenda vitu tofauti. Unaona kama vile nilifanya ngoma na Mkikuyu. Hiyo ni ngoma, hiyo ni kitu tofauti. Kuna ngoma nilifanya inaitwa Saluti, nilifanya na the female artist wa gospel. Hiyo ni kitu tofauti. Aya, Coupe Décalé niliimba na Kifaransa na Kilingala. Hiyo ni kitu tofauti, unaelewa? Lakini sasa kufanya tu kitu niko so straightforward, naonanga ni kama that's lack of creativity.
Okay.
It's so predictable. So mi na Raf nilikuwa it's so everyone expected because we are brothers, we'll do something together. So nilikuwa na find ikiwa so, and then pia ilikuwa na a lot of pressure at that time because Rufftone is big, me I'm big. So kuna hiyo pressure.
So who is, by the way, wewe na Rufftone, who is big?
Of course he's my big brother, so he's big. Of course he's my big brother.
Akisi ndenya inzoka. What kind of a question am I asking?
No, iko tu sawa because unajua, to be very honest, No, leave alone that.
Because he's your big, big brother.
Without Rufftone, watu kama si hatunge exist, because he was the first person who opened doors kwa watu kama sisi.
Okay.
Na impact yake to our lives ilikuwa greater than what even sisi tungeweza fanya, because kama angefungua hiyo njia, si hatungepenya.
Okay.
So of course it's bigger.
Okay.
Yeah.
Because it's big. Rufftone, shout out, big up mndu wanje. Asante sana. Rufftone alifanya ngoma nzuri ile ya kwanza, ile ya Kiluya hiyo.
Mwikulu ama tsinyanga tsiwere.
Tsinyanga tsiwere naipenda.
Tsinyanga tsiwere khutsiye bosi mu Yesu.
Tsiho Yesu. Au kwa hiyo ngoma?
Tsinyanga tsiwere, hapana.
Vixen?
Ah.
Huku kuwa hapo hivyo kabisa kabisa.
Mbona jina Vixen inakanga tu jina mademu, ifai kwa mwanaume. Mwanaume.
Si unaweza Vixen. Kwanza kwa album nita Vixen.
Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa.
Kwa hiyo nani hiyo nitakuwa na Vixen pale.
Ndio hiyo sasa.
Nitakuwa na Vixen tukiangalia. Okay, tuangalie kwa mambo na TikTok. Wakati wako ukianza anza ilikuwa tu kwamba unapiga ngoma inaenda YouTube.
Yeah. Yeah.
Kuna vile TikTok imeleta mtazamo tofauti kiwewe. Ni kwamba ukifanya ngoma mpaka lazima uweke TikTok ndio iende YouTube. Do you think TikTok imeua YouTube according to you?
Kila kitu iko na advantage na disadvantage. Everything that you see right now in this world, ni kama wewe kusema mtu aseme podcast imeua TV mainstream. You see, podcast iko na advantage na pia iko na disadvantage.
Okay.
Pia TV mainstream iko na advantage na disadvantage. The same way with the YouTube iko na advantage na disadvantage to TikTok, because sometimes you find that a song lazima itrend sana on TikTok ndo mtu aende aipate YouTube. So kama ijakuwa big on TikTok, it's really hard for it to make it.
To penetrate on YouTube, yeah, true, yeah.
Yeah, because TikTok now makes it easier. TikTok is like an open playing, a flat playing ground for everyone. Unajua kitambo ilikuanga lazima ukuwe mtu unajulikana ndo muziki yako ipenye.
Kweli.
Basa TikTok ilikuja ikasema hapana, mtu yoyote wewe leta tu hapa, kama ni mzuri tutaisikiza na itaenda.
Itaenda.
So TikTok will provide like a level playing ground for everyone. So hiyo ni number one. Hiyo ni advantage for everyone. So if you are a musician, hufai kuwa na excuse ya kusema ati ama DJ wacheze nyimbo yangu, ama watu wameniekea kuna macartel wacheze.
Okay.
Ah ah. Saa hii hakuna cha cartel. TikTok ilitoa macartel.
Nakuonyesha.
TikTok ilifanya ikasema kuna level playing ground for everyone.
Ilitoa kabisa.
Kitambo YouTube ilikuwanga na lazima ukuwe na pesa mingi ya kupromote hapo YouTube ndio upate views ndio ufanye nini. Sasa ilikuwanga kama wewe ni upcoming artist, hauna hiyo budget, hainge work. But now TikTok imepeana position ya you don't need to have to that budget. Just do a good song. Once it trends, yeah, itakula views on YouTube.
Wewe weka kule. Msata kuja huku YouTube na atakuwa anaicheki pale.
Yes.
Okay, haya sasa asante sana, anasema kwamba niko ndani kabisa. Asante David Musa contractor, nimekucheki pale. Iko sawa. Aina kupata poa, salimia superstar tukiwa Matungu huku, asante. Okay, Rumors ya Shalini amejibu, sitaki tena arudie. Ile ya Shalini hiyo amejibu hiyo, sitaki tena akuwa anarudia.
Bwana wanataka tsimbemba, bwana wacha matsimbemba bwana.
Abantu bachama zimbemba bwana.
Kachira shina bwana basa yani.
Eh? Abantu bachama zimbemba bwana. Oh, Daddy Owen kumbe ni fan wa Chingwe. Yamatara.
Ndio ya matere bwana, ya matere ya mapalapala.
Omala usiye kulola.
Ah, kabisa ya mapalapala. Mimi ni member, registered.
Oh.
Wewe pia unafaa kuwa registered member.
Mimi ni member, niko na nani pia? Mumias East Branch.
Wewe umeregister? Yeah, Abaluhya lazima tu register hii kitu kwa maana this is our own man. Yeah, lazima tujivunie vitu. Unajua msema kwa hii dunia lazima kuna vitu kadhaa lazima unafaa kuwa unajivunia. Na hufai kufosiwa na anyone, because as human beings we belong in communities, whether you like it or not. We belong in communities, and communities make us bond and become stronger.
True.
So ya matere ya mapalapala.
Yama pala pala.
Nje.
Yama uko which branch?
Nairobi branch.
Nairobi branch. Oh.
Mimi nilifanyia register.
Yeah, you attend those games kama uko free?
Ai, mimi naenda hata hii jazi ikitoka mimi nilikuwa wa kwanza kupewa nikafanya advertisement.
Oh, yeah, AFC.
Mimi nilikuwa wa kwanza kupewa hii jazi kupewa.
Yeah, nice, nice one.
Yeah.
Mtu anauliza kwamba Daddy Owen ako na manager, na kama uko na manager kama msanii, how do you need to behave? Kuna mwingine ako na manager lakini yeye ndiye anaenda kufanya ku market, yeye ndiye anaongelea bei, yeye ndiye anafanya kila kitu.
Yes.
So manager anasikiza yeye.
So sometimes kuna need ya kuwa na manager na kuna sometimes hau need kuwa na manager. It depends with the level you are in, because a manager anafaa kuja kwa timu yako kukusaidia ku open doors that wewe mwenyewe zimekushinda ku open. That's number one. Ama number two, anafaa kudeal na watu kama corporates ama people who wants to do business with you, na hao watu they They know the language, the marketing language ama the business language more than you.
Okay. All right.
But mtu kama mi nimekaa kwa industry for a very long time, I don't need a manager because nimesha understand how the language, the business language, I know it, the legal terms, I know them, and I know even to open more doors than needing a manager.
Okay.
But if your capacity, because mimi kitu kingine pia mimi naambianga watu, unapata msanii ni mdogo sana ashakuwa na manager. Sometimes it's really hard to have a manager because when you're still growing, because already your revenue streaming avenues ni kidogo.
Okay. When you're still growing. Okay.
So you don't want to you already wewe mwenyewe una live on a shoestring budget.
Okay.
Hautaki ku overstretch your shoestring budget kuongeza mtu mwingine. But on the flip side, if the manager is coming to give you more business, because unajua kuna manager atakuja kwa life yako akwambie, "Ainea, mimi sitaki pesa kutoka kwako, but mimi chenye nataka nikuje kwa life yako ni open more doors with this brand that you have."
Okay. Okay.
Akwambie, "Nitaenda nigonge mlango on a corporate, like a big corporate, nigonge niwaambie kuna kijana hapa anaitwa Ainea, ako na podcast, ako na comedy, nataka tuanze kumpatia a contract."
Okay.
So if this guy anaenda pale anegotiate kama deal ya 20 million, alafu akwambie, "Mimi kwa hii 20 million I have to take 10%," anakula kama 2 million. Bro, it's better for you to have a bigger cake that you can share than having a small cake that you can't share.
All right.
So mi huambianga sometimes it's important to have a manager, but only when it's making business sense. If it's not making business sense, don't have a manager.
Okay. At what level? Msanii akuwa na manager at what level?
Level inajua ina depend because it depends with the market that you are in. Because unajua some husema kama content creator, sometimes if you're a content creator, you need to check, nimeshafika hiyo level yenye najua nishaanza kudiscuss big business with big businessmen.
Okay. Okay. Wewe ati mheshimiwa.
Usijui kama unanielewa?
Dada wewe, hizo big business mtu anajuaje kwamba this is a big business?
Bro, I don't know if you are allowed to mention some names. You see, like right now, if Safaricom calls you, wakwambia, "Ainea, we want to have a deal with you.
You do, please. Okay.
We want to sign you for an endorsement." Bro, lazima ujue what is an endorsement. Endorsement has so many avenues. There's someone who can call you for you to be a brand ambassador. There's someone can call you for an endorsement. There's someone can call you to just be a marketing agent for that period.
Marketing agent, endorsement and brand.
Kuna hizo zote ni tofauti.
Vitu mbili tatu tofauti.
Hata si tatu, ni more than that.
Okay.
Because you can be called just to influence a narrative. Safaricom is a brand. You can be their brand ambassador. Or they have sub-products. There's Chapadimba, there's Tunukiwa, there's nini.
I get you.
So you can be called for you to promote only Chapadimba.
That's promotion.
Umenielewa? I leave alone that.
Promoting, yeah.
Unajua Chapadimba inaweza run the whole year. But now unaweza pata wewe umeitwa tu for the Western edition.
Western edition.
You see, that's a different story.
Okay.
So lazima ujue what separates all these things and how will I negotiate?
Okay.
What are they looking for? Watakwambia, "We want you to appear during the finals, to appear during the matches, for you to be wearing our jersey every time you are on your podcast.
Okay.
We want you every day you post on your stories, five stories. We want to make sure that every day you have two posts."
You do a skits.
You want to, unajua, sasa hizi zote wewe utacalculate aje?
Okay.
Wewe utacalculate aje?
Utashindwa.
So unaona utatoa akili yako useme, "Ah, mimi hapo nataka 2 million," and maybe on their budget walikuwa wameweka 20 million for you.
Okay.
Umenielewa? So if you get someone who has already done business with Safaricom for years, kama mimi nimefanya, nimekuwa brand ambassador wa Safaricom kama mara tatu.
Okay.
I know how to negotiate with them. I know how it works with them.
Okay.
So you see, if you find someone that anajua what it costs when you're dealing with Safaricom, it's very different from wewe mwenyewe ndio ujinegotiate.
All right. Mwenyewe sababu unajua mimi labda mambo yangu akili ni ya content
Umenielewa? Ana akili yako wewe sasa hiyo kwanza uko na njaa unajiambia tu, "Hey,
2 million.
nikiwaambia hiyo watakubali kweli?" Umenielewa?
That is the word.
Na maybe for them walikuwa sha budget like 50 million for that project. They were willing to give you 50 million. But now the fact, na unajua hakuna mtu atakuja kuchanua. Mtu atakwambia tu, "Oh, hiyo nataka 2 million, sawa."
Umepoteza 18 million.
And that's how it is. That's what I'm saying. It depends. Are you at that level whereby you started dealing with such corporates?
Okay.
Usianze kuchukua ati manager na wewe sasa una deal na nini ndogo kiasi.
Bado na deal na zile nini.
Because unajua sasa kama sasa mtu akupatie post akwambie Nipostie 20, akupee 20,000. Sasa manager akuja tena akule 5,000 tano ama 10 hapo.
Akule,
Bro, unabaki na shoestring budget kwa sababu manager yeye budget yake ni ya mfuko yake. Wewe budget yako ni ya kulipa hao vijana, kulipa hizi vitu zote ziko hapa. That's a lot of money. So unapata out of the 10,000 wewe umespend kama 7,000 kufanya vitu zingine, wewe umebaki na 3,000.
Exactly.
Manager ameenda na 10,000 yake kwa mfuko. You get?
Mazee, uko na mapoints. Najua wasanii kama uko live by the anakujenga sana.
Yes.
Pia mimi ananijenga sababu unajua ndio bado na grow pia. Hizo point zake mazee. Dadoni sijuangu unakuanga na mapoints kali kali hivyo mazee.
No, nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Mazee umejenga.
Of course.
Wengi wanasema niko njaa. I'm hungry. Kama deal ni ya 1 million naambia bwana nitakupea 50,000 leta.
And you see, that's where influencers wengi wanafail. Nimeona influencers wengi sana wakienda kunegotiate business. And then I look at them nashindwa, wow, I wish angejua.
Okay.
Ama I wish angeuliza. Because to them, at that moment, that 100,000 is a lot of money. But in real sense, the budget for that thing ilikuwa kama 2 million.
So how do they supposed to know the Hey.
That's what I'm saying. Ukishafika hizo level, now is either you look for a manager ama you look for the people who've been there for long. Seek advice. Naambianga watu, in anything, seek advice. That's why unasikia hata kwa siasa unasikia mtu kama Sifuna alikaa chini ya Raila kwa miaka. Ama unasikia mtu kama Ruto alikaa chini ya Raila kwa miaka ndaka, because you have to, there are always people who've gone there before you.
Okay, true.
Always there's someone who's gone there before you. Unless you've invented something on your own, but there are policies ama systems of how things work.
Okay. Okay.
So shida inakuanga, unapata mtu ameingia kwa industry sahii, anaona ashakuwa mjuaji.
Ashakuwa mjuaji.
Just because you have a big brand, just because you have followers, you feel like, ah, huyu jamaa anajua nini na niko na followers wengi kumliko.
Niko na followers wengi kuliko.
Ama huyu jamaa anajua nini na alikuwa wale waliovuma, sasa sisi ndio tunavuma saa hii.
Sasa sisi ndio tuko.
There are people who've been there before you and they know how to do these things.
Okay.
Safaricom is not new to us. We've dealt with Safaricom for more than 20 years. You understand? So kuna watu wenye wanakuja sahii wanafikiria, ah, hao ndo wa kwanza kupewa kazi ya influencing.
Kabisa.
Watu kama sisi tulipewa kazi miaka mingi sana.
Alright, sawa sawa. Ndio maana unaona kwamba msee amekuwa influencer wa kampuni kubwa na kumbe alilipwa tu shilingi 100,000.
Yeah. Kabisa. Na ile kazi amefanya kazi ya 10 million.
Ya 10 million.
'Cause ile ametengeneza skit, ametengeneza dance, amevaa t-shirt, yani kila siku namuonanga tu akipromote kitu. Kila siku.
Ana promote.
Ana promote.
According to you, mtu anakuwa brand akiwa na followers wangapi? Or how do you define a big brand?
Branding is not about followers.
Okay.
Branding is about influence. I can have 5,000 followers, but niko na more influence than mtu ako na 1 million followers.
Okay.
Yeah. There's someone who anaweza kuwa na only 5,000 followers, ako na more influence than mtu mwenye ako na 1 million followers. You can have 1 million followers, but your 1 million followers cannot hear your voice. Wanakufuata tu because of who you are, but you cannot influence them to buy something.
You cannot tell them to buy something. You cannot tell them to do this.
Yes, and now, but you can't.
Okay.
But mi naweza kuwa na 5,000 followers. Now out of 5,000 followers, my 10% ama even my 1% can come to your shop to buy something because I said it.
How do you define influence?
Influence is more of, if it's a marketing influence right now, una kama sahii umeongelea about huyo jamaa anauza hapo karibu Dharau, umesema kuna Jeff Collection.
Jeff Collection, yeah. Okay.
If mimi sahii niko na more followers kukuliko, ni post about Jeff Collections leo, watu watatu waenda hapo wanunue hizo trouser. Wewe uko na less followers than me, upost leo, watu 100 waenda hapo wanunue vitu, you have more influence than me.
Okay.
I can have more followers, but my followers cannot create an influence.
All right. Okay. All right.
Umenielewa?
Okay.
That's why unasikianga you can have power without influence.
You may uko na power lakini hauna influence.
Yes. Kuna watu wengi sana hata saa hii unaonanga kuna mtu ni MP. Ako na power, si ndio?
Hauna influence.
Lakini kuna jamaa amekuja kutetemesha hiyo area. Huyo jamaa si MP. Lakini akiweka mkutano, yes, huyo mtu ako na influence.
Wasee wanajaa huko sana. Watu wanajaa. Huyu ako na influence.
Yes, hana power at that time, lakini ako na influence. Huyu MP ako na power, lakini hana influence.
All right.
So even in politics there are people, mtu kama Raila, you used to see Raila. Raila had influence. Raila alikuwa anakuja anasema, you know there's a sitting president, but Raila used to come and say, we are rejecting msikunywe hii maziwa, msinunue hii mkate, and people won't do it.
Alikuwa na influence. And people won't take that nani.
That is influence.
That's the influence.
That's the influence we're talking about.
Okay.
Yeah.
For an artist or a content creator, Daddy Owen, how can someone grow his influence?
The most important thing more sema kila siku is create your own community. A community is whereby people share the same, not a language as Oluya, but language in how, you see, like the young people, every now and then, ushasikia in language ya TikTok.
In language ya TikTok.
Yes.
Yes.
So it's because TikTok created its own community. So even you need to create your own community that people who like you the way you dress, the way you talk, the way you address issues, the way you solve issues, the way you put out your content.
Okay. Okay. Okay.
So watu wanakujanga wanasema, hey, either utasikia mtu anasemanga, hey, huyu jamaa anapenda because anaongea Kiluya. Ama anapenda huyu jamaa because content yake ni Kiluya. Ama anapenda huyu jamaa venye anavaanga. Ama anapenda huyu jamaa venye anashootingi vitu zake. Napenda huyu jamaa because ananikumbusha ushago. You must have that thing.
Okay.
So if you, na usijaribu kutoka hapo. Kwa hiyo ndio shida sasa tunakuanga nayo. Unapata mtu leo anafanya content ya football, kesho unasikia ameanza kufanya politics.
Asharuka.
Kesho kutu sasa hiyo kurukaruka ndio inafanyanga someone lacks influence.
Asharuka.
You find someone has big following, someone is well known and all that, but they can't have influence. But kuna wale wanakuwa tu wameshika, wanasikia tu jamaa anajulikana kwa Kipsigis. But that person akiannounce aseme kesho kutakuwa na Kipsigis night, kanaja ha.
Amemaliza maneno.
Yes, because huyo jamaa haneed kujulikana the whole Kalenjin area, haneed kujulikana the whole Rift Valley, haneed kujulikana the whole country. Yeye ameshika tu akasema Kipsigis.
Kipsigis. Okay.
So that's how you create influence. You must know, even the Bible says, my people know my voice, my sheep know my voice.
This is the most interview nishaifanya imenijenga mpaka nimekaa mimi ndio nakuwa interviewed mazee. You are talking things that are zenye zinanizunguka mimi.
Yes.
Someone actually kuna siku aliniambia kwamba Ainea, if you want to go far, stop acting in Kiluya. What's your take?
I wouldn't say that is a good advice. That's my, okay, my take is this.
Okay.
I was in South Africa a few months ago. And when I went to South Africa, one of their biggest artists, hata Kiswahili, Kizungu hajui kuongea kwa interview. Yeah. South Africans wame make sure wame push their own language. Even to us Kenyans. Sahii kuna watoto hapa wanaimba amapiano song word for word.
Ile ya South Africa hiyo.
Ile ya South Africa.
Okay.
Ataimba achuku chuku, mtoto ataimba hizo vitu. Na ataimba vizuri kuliko hata ngoma za Kiswahili za hapa Kenya.
Kweli.
So what I always tell people is whatever you are selling, sell it so well to a level whereby someone will be interested to understand it and know it. Umeelewa?
Okay.
Sell it so well. Amapiano imeuzwa South Africa, ikikuja paka Kenya, paka Tanzania.
Mpaka Tanzania imevuka kule border.
Na ukiuliza Mkenya hiyo amapiano inasema nini, hawajui.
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 The same to Lingala and Rumba.
Lingala and Rumba is the same thing.
Okay.
Yes. So mimi naambianga mtu, it's not about the language. It's more of how do you package whatever you're doing.
Right.
Once you package it well, you'll go far.
Okay.
Tumeona kina Prince Indah wanaimba tu Kijaluo.
Sasa mtu atakuchallenge aseme kwamba unajua sasa Prince Indah labda tunafuata beats and no inaye wewe unafanya comedy.
And they're making millions. No, na nakwambia hata comedy, wacha nikwambie kitu moja. Kuna kajamaa kanatokanga huko West Africa, kanafanyanga comedy hata kaongeangi. Kanafanyanga vitu za ajabu ajabu. Lakini if something is funny, you'll know it and you'll appreciate it.
Okay.
Hata Kiluya, wacha nikwambie kitu moja. Ainea, Kiluya, we are the second biggest community in this country. If you can, we mwenyewe tu kwa hao Waluya peke yake, if you can harvest even only 10%, you are a millionaire.
Ama millionaire.
Yeah.
Daddy Owen hapa hivi mazee ananijenga na pia najua pia anakujenga huko hiyo side yako hiyo, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power. Tuko naye hapa hivi. Sijuanga anajua mambo. Sasa kuanzia leo sasa wache hiyo friend tumekuwa. Lakini I want to put it on record. Daddy Owen ambaye mnamuona hapa, hii mnirekodie hiyo. I want to put it on record. Daddy Owen came to sleep kwa hoteli fulani mahali nilikuwa nafanya huko kama mtu wa kuosha vyombo.
Oh.
Daddy Owen alifanya nikafutwa kazi mahali.
Mimi sikujua kwamba kupiga picha na msanii ukiwa kwa hoteli ni makosa. So venye ulikuja kwa hiyo hoteli, sitaki kuitaja hapa Kakamega, tukapiga picha na wewe. Yaani bro, nilikuwa napenda ngoma zako kwanza ile ya Vanity. Imagine ulicheck out tu ukatoka nje ya gate na nikapewa dismissal letter. Niliambiwa kwamba nimekosa sana kupiga picha na msanii. Na hivyo ndo niliacha, nilifutwa kazi na nikasema sitaki tena.
Pole sana.
Ndo nikafocus kwa content.
Pole sana. Pole sana.
Ah, leta 50 million
But sasa uko on the right track. Right now uko on the right track. It's better than pale ulikuwa.
Wazee, nilifutwa kazi bwana juu.
Right now uko on the right track.
Mlikuwa mmekuja matanga ya Papa Dennis Kitale.
Papa Dennis ya pale Kitale. Yeah, tulikuwa na so many friends kwenye tukalala hapo. But usijali, sometimes there are some situations that you must go through something ndio kufungue macho.
Yes. Nje kufungua macho. Ndio.
Unaona kama sasa ungekuwa bado sasa maybe ungefutwa kazi, ungekuwa bado kwa hiyo hoteli.
Ndio bado niko kwa hiyo hoteli.
Lakini sasa unaona sasa you are a big brand. Aineah mwenyewe Nabwera.
Ndiambo harafu bwana, onyo kutialera kwa kitoluya. But what I know,
Hata tawe. No, mimi nikwambie tu ukweli. Uko kwa njia poa. You see, the moment utachange uanze kuact na Kiswahili, utakuwa amongst the others.
Amongst the others, Sure.
Umeelewa? And then hatakuwa na point ya kusema, tunajivunia. Mimi mwenyewe I repost all your shows.
Kwanza Daddy Owen na Bien are my
Bro. Yes. Kwani Bien ana repost? Ni Mluya. Mimi na repost kwa mimi ni Mluya because we connect with everything you are saying. The moment utakuwa tu kama hao wengine, then utakuwa unajua wanasemanga right now you are a big fish in a small pond.
Okay. Okay.
It's very important.
True.
Than being a small fish in a big pond.
Right.
Yeah.
Haya, sawa, asante sana. Ningependa nataka niwachie hapo uende. Useme ulikuwa unafanya ukulima ABCD hapo.
Yes.
Asante sana kwa kuja. Really appreciate. Nashukuru sana kwamba umekuja. Tujazungumzia mambo mengi tu. Njoo kuna siku tena utapata nafasi tena utakam through.
Haina shida. Mi naishi tu huku nyumbani.
Tutapiga story. Oh, uko tu home?
Sasa niko tu home lakini nakimbia Nairobi narudi. Niko.
Nairobi unarudi ni nini umefocus kwa mambo mengi pale. Nataka uongeleshe upcoming artist ambao wameingia kwa muziki, lakini kabla hujaongelesha ningependa kujua why did you choose kuimba gospel kupiga masekula?
Okay. For me after high school nilikuja nikaokoka. So after kuokoka of course definitely I have to do gospel music.
Okay.
So from that time to date bado mimi huwanga nimesave kama born again Christian and I love Christ as my Lord and Savior.
Hallelujah.
Yeah.
Amen.
Yeah.
Busia Kushi BNB, mtu wangu, kama uko Busia town na umeenda kutembelea huko, ungependa mahali pa kupumzika, mahali pa kulala vizuri, tembelea Busia Kushi BNB ambayo inapatikana pale Amerikwai Primary School. Ukienda kule pande za Teso utakuwa unapumzika vizuri sana, watu wangu wa nguvu. Unajua kuna kale kaheshima kwamba ukienda kutembelea mahali alafu uweze kulala vizuri, avoid kutembelea marafiki ata accommodate me. Ndio maana nakuambia kwamba tembelea Busia Kushi BNB ambayo inapatikana pale Busia Town, uweze kupumzika vizuri sana mtu wangu, uweze kufanya shughuli zako vizuri sana. Wako na nyumba both two bedroom, one bedroom, wako na studio. Fika pale ambayo inapatikana Busia Malaba Road opposite Amerikwai Primary School. Wapigie simu 0702092534, 0702092534 ndio nambari yao ya simu ambaye unaweza fika pale ukapumzika vizuri sana sana, mtu wangu wa nguvu, mtu wangu wa power. Haya, Daddy Owen, nataka uongeleshe wasanii ambao ndio wameanza kazi, wapatie tu tips kidogo tukimalizia.
Naweza sema tu kwa wasanii wote, unajua usanii ni kitu kubwa sana. Watu fikiria usanii ni muziki peke yake. Usanii ni comedy, usanii ni social media influencers. Hiyo yote ni usanii. Na mimi naweza ambia kuna kitu moja nimeongelea about hapa nikasema consistency is very important. If you are consistent enough, someone is watching.
Okay.
Saa hii unaweza kuwa unaangalia hivi una feel ni kama kwa mtu anaona cha unafanya. Na wewe usikuwa unafanya kila saa. There's a story about a bamboo tree in China.
Okay.
Kuna mbegu moja ya bamboo inapandwa kwa ground, inakaa 5 years bila kutoka kwa mchanga, 5 years bila kutoka.
Okay. Kwa mchanga 5 years bro.
Lakini ikitoka in less than 5 months imekuwa mti. Ikitoka chini, yeah, imekuwa mti.
Less than 5 months.
Ikitoka chini imeenda 5 years.
But kwa udongo ni 5 years. Okay.
Yes. So that's the same thing that happens to us as wasanii. Whatever we are doing behind the scenes before your brand becomes big, it may take time. It may look like you're just wasting your time. It may look like people are not supporting you.
Okay.
It may look like it's not going anywhere.
Okay.
But the moment, one moment inakujanga inakuhappenia of watu wanasemanga ni luck, but wanasemanga one moment of blessing kuangukia hivi, everything changes. Your life will be different and everything changes.
Everything. Okay.
But that moment, Comes with a lot of effort, comes with a lot of discipline and come with a lot of consistency.
Okay.
But mimi, of course, as a born again Christian, I'll tell you, eka Mungu mbele. Mungu naye atakusahau.
Mungu naye atakuwa na wewe kabisa hapo hivyo.
Kabisa. Yeah.
Swali la mwisho tu, Daddy Owen, sasa unajua interest yangu mingi ni kusaidia wasanii.
Haina shida.
Mambo na monetization. Mtu anaweza shindwa kwamba, "Hey, Daddy Owen mazee, mimi nishapiga mziki ni nini? How am I going to make money through these things?" Yeah.
There are so many avenues. Unajua sisi tukianza muziki haikuwa na so many avenues kama saa hii. Sasa there are so many avenues. Kuna revenue from YouTube, Spotify and streaming channels. Hapo kuna so many revenue. A lot of revenue where you can make your own money. Na pia kuna selling your songs, na pia kuna performances.
All right.
There are so many ways.
Okay.
If you're a musician or if you're an artist, there are so many ways of making money. But hapo kwa revenue ndo nikisema usanii, of course inagusia nyinyi wa comedians, kila mtu.
Kweli. Okay.
Hapo lazima ujue where are you making your good revenue. Na pia revenue inakujanga na consistency. There must be an accumulation of content for you to be paid well by YouTube.
Okay.
Iwezi kuwa tu ati ngoma moja ama video moja inafaa kukuletea all the streaming zi happen. Inakuanga accumulation of so many revenue streams ndo zinatengeneza pesa.
Okay. Ndio zinatengeneza. Asante sana kwa kuja, nashukuru sana.
Yeah. Yes.
Daddy Owen hapa hivi, labda ni kuna swali ruwili.
Haina shida.
Oh, tunamaliza hiyo maneno hiyo.
Haina shida, bro.
Ukiamka asubuhi, jambo la kwanza wakabuka sasa asubuhi.
Amasayo.
Ukishaamka ni maombi.
Amasayo, alafu niingie pale, nipige shower. Nikishapiga shower, of course kusugua meno na nini. Alafu saa kama niko nyumbani nzie khabe chai namponi mioko nkoro shina. Lakini Nairobi mama nakasia.
Mama na kazi ye.
Lakini Nairobi nokhurula tsa omundu musatsa utsia kwanza okhabe ebindu huko nje kwanza ndio ukae chini ukunywe chai.
Ndio ukae ukunywe chai, unaamkanga tu ukienda ukienda hivyo.
Unaamka okay.
Okay. There's something people don't know about Daddy Owen. What is that?
What will I say? Nini naweza sema watu wajui about Daddy Owen? Because mambo yangu imekuwa kwa mtandao mingi sana. Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega.
Watu wengi hawajajua ni Mluhya, by the way.
Mimi ni Mluhya.
Watu wanajua unatoka mlima.
Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega. Mimi ni Mluhya kutoka Kakamega.
Umutsotso mwene.
Omutoto mwene.
Elichena.
Kabisa, msana tena imbale.
Okay.
Nito bakaza tobu.
Nitubuka tubu.
Kabisa, kabisa.
Okay. Kuna najua ni big fish of course, lakini kuna ile msanii ambaye ni role model, your role model. Hapa Kenya tunaye?
Of course Rufftone, my big brother, has always been my role model because yeye alinifungulia njia na alinionyesha vitu mingi sana. I would have made so many mistakes if it was not for my brother.
Okay.
But I had to take a lot of time kumsikiza na ku take his advice.
Okay. Okay.
Yeah.
Walisema kwamba wewe ni msanii wa serikali. It's true. Mmekuwa marafiki wa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta sana.
Lakini nyinyi watu wenye nikuulize, si wote ni watu wa serikali? Kwa maana hii serikali si ni yetu?
Wacha
Kwani serikali ni ya nchi nyingine?
Kuna siku ulipigia Mheshimiwa Uhuru simu rar mara moja hivyo.
Wacha nikuulize, kwani serikali inaonga ya mtu kwa watu wengine? Hata sasa hivi wewe ukitaka unaweza pigia hata Mheshimiwa Ruto sasa hivi. Nakupea namba unampigia. Immediately. Kwani shida iko wapi?
Akisha bwana Daddy Owen.
Mnafanyaga hii kitu inakaa ngumu sana. Msifanye inakaa ngumu hivyo sana.
Daddy Owen bwana.
Usifanye inakaa ngumu hivyo sana.
Sema ni msanii wa serikali ukitaka tu koko.
Wacha nikwambie, kila mtu hapa ni wa serikali. Kila mtu kwa hii nchi ni wa serikali. Kila mtu kwa hii nchi.
Ayo nimeuliza polepole, sitaki kujibu.
Wanasemanga kura yako ni siri yako.
Nimemuuliza ni one time ama two time, amehepa.
Si ndio kura yako ni siri yako ama wanasemangaje? So sema kura yako ni siri yako.
Okay. Daddy Owen, by the way, kuna watu wanasemanga kwamba wasanii haifai tujihusishe na politics.
No, ina depend.
Okay.
Si ati haifai. Kwa maana unajua mimi nakuanga very vocal. Mimi marafiki zangu like 90% of the government ni marafiki zangu na wajua vizuri sana. But when something goes wrong, unaona kama wakati wa finance bill, I was very vocal.
Finance bill.
Mimi nimeenda maandamano zote. Yeah.
Ulikuwa.
Me, when something is not right, it's not me, I'm not a sycophant. As much as your friends, aina hata kama ni rafiki yangu nitakuja nakwambia, "Hey bro," nitakalisha, sitakuwa ati rude ama nini, nitakalisha chini, bro, hapo hujaenda poa, wacha tujaribu kurekebisha.
Mpo umekosea.
So that's what I normally do. Mimi sikwangi sycophant. I'll not support you just because no.
You are my friend nini?
I'll tell you when something is wrong. Mimi finance bill zote nilihusika, nikafanya story za maandamano nilienda, na pia I was very vocal online kusema when things are not okay.
All right. All right. Thank you so much mtu wangu, nitakuwa narudi baadaye na mchose ile ambaye ni content.
Nikileta kutoka pande za Bungoma kuanzia pale mwendo wa saa 9:30 tutakuwa tunarudi hapo, na pia msanii Raiza ako hapa. Keep it tuned. Usiende mahali popote, tutakuwa narudi hapa hivi. Lakini tumalize na kibao gani Daddy Owen tukienda? Ile
Tarehe kama 7 mwezi wa 7, miaka zimepita 17, humu duniani nishajipata mimi niko nilivyo. Mbona, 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 ah, mbona, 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 mbona.
Ah, ah, ah,
Hey, yo, people, this is Daddy Owen once again. Keep watching Aineah Nabwera Live.
Ah, pugulio, pugulio. Asante sana, amesimama lakini mtu wangu asante sana kwa kuungana na sisi.
Iko sawa hiyo, eh?
Tuonane, nitakuwa narudi, usiende mbali.